Habari za wakati huu mtazamaji wa Jamvi Online TV, ikiwa ni Februari 9, ni kukaribishe katika habari kamili ya Jamvi TV. Jina langu Happy Balisidia na kwanza ni mtasari wake. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameongoza watumishi wa wizara hiyo katika zoezi la upandaji miti katika mji mpya wa kiserikali jijini Dodoma. Rais Donald Trump wa Marekani amesema mkutano wake na kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un utafanyika baadaye mwezi huu kwenye mji mkuu wa Vietnam, Hanoi. Na katika habari za michezo, Wallace Karia akanusha kupokea barua kutoka kwa Chama cha Demokrasia. Habari kamili, tunaanzia jijini Dodoma. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameongoza watumishi wa wizara hiyo katika zoezi la upandaji wa miti katika mji wa kiserikali jijini Dodoma. Taarifa kamili huyu hapa Madina Mohamed.
Waziri Ummy ameagiza watumishi wote waliohusika katika upandaji wa miti hiyo kuhakikisha wanaitunza vizuri na inastawi, na ameagiza kila mtu kuchukua jukumu hilo.
Kwamba hii miti ambayo tunaipanda sio tu miti ya kivuli au miti ya mapambo, lakini imekuja na ile component ya miti ya matunda. Kwa kweli hili ni jambo zuri na tunaendelea kuwapongeza wewe na timu yako ambao mmeamua kuja na ubunifu huu.
Mbali na hayo, Waziri Ummy amemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Zainabu Chaula kutenga maeneo kwa ajili ya watumishi kufanya mazoezi. Ni mpango wa serikali ya awamu ya tano kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa upande mwingine, Waziri Ummy amempongeza Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Zainabu Chaula na kikundi chake kwa kuja na wazo la upandaji wa miti katika mji huo na kuwa mfano wa kuigwa na wizara nyingine. Katika zoezi hilo jumla ya miti 470 imepandwa katika awamu ya kwanza, lengo ikiwa ni kupanda miti 525, miti 320 iliyopandwa ni ya matunda na mingine ni kwa ajili ya mapambo na kivuli.
Tukielekea kule mkoani Mtwara, imebainika kuwa changamoto ya uchakavu wa miundombinu pamoja na upungufu wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi na sekondari za halmashauri ya wilaya ya Mtwara huenda ikapungua kwa kipindi cha muda mfupi baada ya serikali kutoa zaidi ya shilingi milioni 451. Madina Mohamed tena kwa taarifa kamili.
Haya yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Omar Kipanga wakati akitoa taarifa katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani, ambapo amesema kuwa tayari kiasi hicho cha fedha kimeshaingizwa kwenye akaunti za shule husika. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Omar Kipanga wakati akitoa taarifa katika kikao cha kawaida cha baraza la madiwani, ambapo amesema kuwa tayari kiasi hicho cha fedha kimeshaingizwa kwenye akaunti za shule husika. Amesema kuwa fedha hizo zimeelekezwa katika sekta ya elimu kwa shule za msingi na sekondari, ambapo kwa upande wa sekondari zitajenga mabweni makubwa na ya kisasa pamoja na vyumba vya madarasa kwa shule mbili za sekondari, Kisiwa na Ribobe, huku upande wa elimu ya msingi zitatumika kujenga vyumba vya madarasa katika shule tatu ambazo ni Mitambo, Dihimba na Mangopakachane. Shule ya sekondari Kisiwa imetengwa kiasi cha shilingi milioni 160 ambayo kutajengwa mabweni mawili yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 80 kwa kila bweni moja, ambapo jumla kutakuwa na wanafunzi 160 pamoja na vyumba viwili vya madarasa. Kwa upande wake, katibu tawala wa mkoa Dr. Gili Maleko amewataka madiwani hao kuwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi katika kujitolea nguvu kazi kwa kuwa fedha hii zimeelekezwa katika ujenzi wa vyumba vya madarasa na mabweni. Madina Mohamed, Jamvi TV.
Asante sana Madina Mohamed kwa taarifa hizo za kitaifa. Na moja kwa moja habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema mkutano wake na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un utafanyika baadaye mwezi huu kwenye mji mkuu wa Vietnam, Hanoi. Kwa taarifa kamili huyu hapa Oscar Kasubi.
Trump ameandika leo katika ukurasa wake wa Twitter kwamba wawakilishi wake wameondoka Korea Kaskazini baada ya kufanya mazungumzo yaliyofanikiwa na wamekubaliana kuhusu muda na siku ya kufanyika kwa mkutano huo. Trump ameandika leo katika ukurasa wake wa Twitter kwamba wawakilishi wake wameondoka Korea Kaskazini baada ya kufanya mazungumzo yaliyofanikiwa na wamekubaliana kuhusu muda na siku ya kufanyika kwa mkutano huo wa kilele kati yake na Kim.
Amesema mkutano huo wa pili kati ya viongozi hao utafanyika Februari 27 na 28. Trump na Kim walikutana kwa mara ya kwanza mwaka uliopita huko Singapore. Trump amebainisha kuwa Korea Kaskazini chini ya uongozi wa Kim itakuwa nchi yenye uchumi mkubwa zaidi na kuwa imejiandaa kukutana na Kim ili kuendeleza mchakato wa amani. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa mjumbe maalum wa Marekani nchini Korea Kaskazini, Stephen Biegun, atakutana tena na maafisa wa Korea Kaskazini kabla ya mkutano wa Trump na Kim.
Bunge la Ugiriki limeidhinisha hatua ambazo zitaruhusu Macedonia kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Huyu hapa Oscar Kasubi tena kwa taarifa kamili.
Uwezo wa kubadilisha rasmi jina lake na kuwa Macedonia Kaskazini, ambalo ndio chanzo cha mgogoro wa muda mrefu na Ugiriki. Mataifa mengi ya Magharibi yanaamini kuwa mabadiliko haya yatapunguza ushawishi wa Urusi ambayo imekuwa ikijaribu kushindana na NATO na Umoja wa Ulaya katika ukanda huo. Hatua inayofuata ni kulitangaza rasmi jina la Macedonia Kaskazini katika Umoja wa Mataifa. Oscar Kasubi, Jamvi TV.
Asante sana, na kwa sasa tunaelekea katika habari za kimichezo, na siku ya leo tuko na mwanamichezo Kasid Fulgence kwa ajili ya kutujuza taarifa hizo kimichezo. Karibu.
Asante Happy Balisidia. Mimi ni Kasidi Fulgence na huu ni wasaa wa michezo. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania Wallace Karia amesema hatambui barua ya Chadema iliyopelekwa FIFA. Kwa habari ya kina zaidi na kuunganisha na mwanamichezo wetu Merciful Munuo.
Siku chache zilizopita katika mkutano uliofanyika jijini Arusha, Wallace Karia alikemea tabia ya baadhi ya viongozi ambao wanamuunga mkono Wambura na wenye tabia za ajabu, ambapo alisema wana tabia za Matundu Lissu, kitu ambacho kimewakera viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Chadema iliamua kukaa chini na kuandikia barua kupitia idara ya habari na mawasiliano iliyo chini ya Tumaini Makene na kuituma FIFA. Hata hivyo, Wallace Karia amekanusha kutofahamu chochote juu ya Chadema kupeleka barua yao FIFA na CAF.
Klabu ya Simba nayo hii leo imeweza kutangaza viwango vya kiingilio vya mchezo kati yao na timu ya Al Ahly katika mchezo wa klabu bingwa Afrika. Huyu hapa Merciful Munuo kwa habari zaidi.
Kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa katika dimba la Taifa siku ya Jumanne, Simba kupitia uongozi wake imetangaza viingilio vya mchezo wao dhidi ya Ahly, huku kiingilio cha chini kikiwa ni shilingi 2000 kwa mzunguko, huku VIP B ikiwa ni shilingi 10,000 na VIP A ikiwa ni shilingi 15,000 na Platinum kwa shilingi 100,000. Ikumbukwe kuwa timu ya Simba ilipoteza mchezo wake wa kwanza kwa idadi ya magoli 5, hivyo watahitaji ushindi wa hali na mali ili ipate nafasi ya kusonga mbele katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Asante Merciful Munuo kwa taarifa hiyo. Na hayo ndiyo niliyokukusanyia katika michezo siku ya leo. Mimi naitwa Kasidi Fulgence, nikurudishe kwa Happy Balisidia.
Nikushukuru Kasidi kwa habari za kimichezo siku ya leo, na nikushukuru wewe mtazamaji wa Jamvi Online kwa kututazama siku ya leo. Nikukumbushe tu kuendelea kulike na kushare kupitia Jamvi Online, lakini kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Times Observer. Naitwa Happy Balisidia, kuwa na weekend njema.